Nataka tuzungumze na wewe msikilizaji, ukae vizuri hapo ili usikilize, kwa sababu utapata wasaa wa kutuma meseji, lakini kama haitoshi utapata wasaa wa kupiga simu na mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Sasa unataka kujua nipo na nani na leo tunazungumzia nini? Nikwambie usiondoke pembeni ya redio kwako, kwa sababu leo nipo na Dr. Ezekiel Kyogo ambaye yeye ni mrakibu wa polisi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi hapa nyumbani Dodoma. Walioko mikoani na wenyewe watasema kutoka makao makuu Dodoma. Leo sisi tupo hapa uwanja wa nyumbani, lakini pia yeye ni kamishna ya polisi jamii, na mada kubwa leo tunaangazia uanzishwaji wa vikundi au uanzishwaji wa usimamizi wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika jamii yetu. Na tukizungumza jamii, Mheshimiwa Kamanda, watu wengi wanajua labda ni vijijini.
Naam, naam.
Labda kwamba jamii inawahusu vijijini, wa mjini.
Ni jamii watu wote.
Karibu sana kwanza.
Asante sana.
Habari za ofisini, maana tupo hapa hapa nyumbani.
Ni sawa kabisa.
Mambo ni mazuri. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyonitambulisha hewani, mimi naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, natoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania, lakini nafanya kazi kamisheni ya polisi jamii. Leo tutajikita zaidi kuzungumza namna ya uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi na usimamizi wake, lakini tutaendelea mbele kadri tunavyojadili kwa nini tumeanzisha na nini, lakini kuu kabisa tutaanza kuijua falsafa yenyewe ya polisi jamii kwa ufupi, alafu tutaingia ndani sasa kidogo kidogo. Kwa hiyo ukae mkao wa kula kusikiliza haya, kwa sababu usalama ndio kila kitu katika jamii.
Ndio. Naam. Kama ulivyotutiza kidogo hapo, salama ndio kila kitu, lakini pia nipo na Mr. Finest. Umemuita hivyo eh? Bwana kwema kiongozi.
Salama kabisa, nashukuru.
Uko vizuri?
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye studio za AFM. Bila shaka kwa wewe sio mgeni hapa, umekuja mara kwa mara kwa mara.
Asante sana. Haya masuala haya ya uelimishaji kupitia sanaa yamenileta sana hapa. Yes, nashukuru sana.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Sawa, sasa nirejee kwako Dr. Kyogo, Ezekiel Kyogo, kwa ufupi au kwa nataka tueleze kwa undani zaidi ili tuijue falsafa ya ulinzi shirikishi ya polisi jamii.
Asante. Naam. Ndiyo.
Kwanza polisi jamii tuwafahamu ni kina nani, wana majukumu gani, ilianzaje, na ili hata tunapoona mtaani tusiwakimbie, kwa sababu watoto wanakimbia polisi.
Asante sana.
Karibu.
Asante tena. Ni vizuri tukaijua hii falsafa na tuweze kuweka mipaka ya kujua.
Ndio.
Tunapozungumzia falsafa hii ni idea, hii ni imani, ni busara inayoamua katika swala la usalama kulifanya kuwa jukumu la pamoja baina ya wananchi na jeshi la polisi. Na ndio maana tukasema hii ni falsafa ya polisi jamii.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba ni ile belief, ile ni imani, ni zile idea zinazojenga, zinazoamua kuhusu swala la ulinzi kuwa ni jukumu la pamoja.
Ndio.
Kwa sababu swala la uhalifu halina mwenyewe. Swala la uhalifu linamgusa kila mtu. Na ndio maana kwamba falsafa hii sasa inataka kutuweka pamoja katika kushirikiana katika swala zima la ulinzi na usalama wa maeneo yetu. Kimsingi hapo zamani kulikuwa kuna namna ya uzuiaji wa uhalifu katika njia za kizamani, wanasema traditional mode, ya namna ya kufanya upolisi.
Ndio.
Lakini ikaonekana mazingira yale ya kizamani yalikuwa bado hayaleti ufanisi mkubwa sana katika swala zima la ulinzi na usalama, kwa sababu jamii ilijitenga, ilibaki peke yake kuona kwamba swala la usalama ni la jeshi la polisi peke yake au vyombo vya ulinzi peke yake. Kwa hiyo wakawa sasa hawawezi kutoa sapoti kubwa ya kuleta mashirikiano au ushirikiano katika masuala mazima ya ulinzi na usalama. Lakini hii ilitokana pia na historia yake. Zamani kabisa jeshi la polisi lilitokana na wakoloni, lakini mkoloni yeye alitekeleza majukumu yake Kwa kujinufaisha yeye, na lakini wakati mwingine alitekeleza kwa mabavu, wakati mwingine alikuwa amewatisha watu, na wengine unakumbuka sasa kihistoria, hata watoto zamani walikuwa wakikataa kunywa uji wanaambiwa takuitia polisi.
Ndio.
Mtoto ananyamaza anakunywa uji.
Anajua polisi ni kitu kibaya.
Kitu kibaya. Lakini tulipopata uhuru sasa, ili jeshi la polisi ni jeshi la Watanzania, ni jeshi la wananchi wenyewe.
Ndio.
Ikaonekana sasa kwamba linatakiwa kufanya kazi kwa mujibu na kwa maslahi ya Watanzania, kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, Watanzania wanakuwa salama wakati wote, na kuhakikisha amani na kuwepo kwenye jamii. Sasa mabadiliko ya kidunia yalivyokwenda, ikaonekana ile traditional mode niliyokuwa nasema, zile mbinu za kizamani haziwezi kufanya kazi katika kuzuia uhalifu bila kuishirikisha jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni muhimu sasa kwa falsafa hii ya polisi jamii kufanya kazi sasa, kwa sababu swala la uhalifu kulifanya kuwa la pamoja. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu uhalifu unatokea katika jamii kule ambako jamii ilipo, na wakati mwingine wahalifu wanakuwa ni wanajamii wenyewe kule kule. Kwa hiyo jamii inaweza ikawa inaelewa mambo mengi zaidi kuhusu uhalifu. Kwa hiyo wakishirikiana sasa na vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, basi itakuwa rahisi kubaini na kuzuia huo uhalifu mapema zaidi kabla haujaleta madhara kwenye jamii.
Ndio.
Sasa utekelezaji wa falsafa hii ndio umekuja sasa katika ushirikiano huo kuleta sasa kwamba umuhimu wa kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tutakwenda kuvizungumzia leo, kwamba uanzishwaji wake na usimamizi wake ukoje kupitia falsafa hiyo ya polisi jamii inayotufanya tushirikiane katika swala zima la ulinzi na usalama.
Ndio. Umetueleza vizuri kweli kweli. Kwa minajili hiyo basi, ili jeshi la polisi lifanye kazi yake vizuri, hakuna namna, inabidi ni kushirikiana na jamii, kushirikiana na jamii 100%.
Kwa daktari.
Natamani kufahamu jambo moja. Polisi jamii wapo kila kata, si ndio? Si ndio? Wapo kila kata.
Sasa hapo ndo maana yake nataka nikuambie hiyo.
Hebu tunijuze hiyo.
Tumezungumzia polisi jamii kama falsafa, lakini vikundi vya ulinzi shirikishi vyenyewe vinatekeleza falsafa ya polisi jamii.
Kama falsafa. Ndio.
Tumeona pale falsafa ya polisi jamii ni falsafa jumuishi katika swala la ulinzi na nini na usalama.
Na usalama.
Sasa linatekelezwa vipi?
Sasa
Ndio tunashuka chini, tunaona jamii inashiriki sasa katika masuala ya vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini pia inashiriki katika utoaji wa taarifa na ufichuaji wa uhalifu katika maeneo ili kufanya jamii hizo zinakuwa salama. Sasa katika kulitekeleza hilo, jeshi la polisi limekuwa na mpango kazi kabambe kabisa wa mradi wa polisi kata.
Ndio. Kwenye uanzishwaji hapo sasa.
Kwanza nikueleze uwepo wa huyu polisi kata. Ndio maana umesema polisi kata wako, wamesema polisi jamii wako kila mahali. Nataka kuzungumzia kwamba polisi kata huyu ndio polisi ambaye ana implement, ambaye anaitekeleza falsafa ya polisi jamii kule kwenye jamii.
Ndio.
Kwa hiyo jeshi la polisi limepeleka askari kata katika kila kata ambaye anashirikiana na wananchi katika kuhakikisha falsafa hii ya polisi jamii ambayo inajenga ushirika katika masuala ya usalama inatekelezwa kule kwenye ngazi ya kata chini kabisa kule.
Ndio.
Na ndio maana napozungumzia sasa swala la uanzishwaji limetokana na mjumuiko huu wa utekelezaji wa majukumu ya kiusalama, kwamba swala la uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, kwamba sheria ya local government, mamlaka za miji za serikali na za wilaya, ukisoma ile sheria ya mwaka 1000, sheria ya namba 8 na namba 7 ya 1982 yenyewe inayobadilika mara kwa mara na changes zingine zinazofanyika, imeliweka jukumu la usalama wa wananchi kuwa pia kwenye local government, kwenye hizo mamlaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinashuka moja kwa moja kwenye serikali za mitaa kuwa na dhamana ya kuhakikisha jamii zao za mahali zinakuwa salama, ili jamii iweze kushiriki katika shughuli za maendeleo, ziweze kushiriki katika michango mbalimbali za ustawi wa hiyo jamii, lazima liwe salama.
Kwa hiyo unaona jukumu hili pia kupitia sheria hii ya local government namba 7 na namba 8 kwamba hili jukumu pia liko kwenye mamlaka hizi za wilaya na mamlaka za miji kwa maana ya local government. Sasa kwa mazingira hayo tunaona kabisa ubia sasa ndio unakuja hapo baina ya jeshi la polisi na wao.
Sawa sawa.
Maana kwenye swala zima la ubia tunapozungumzia mnakuwa na malengo ya pamoja.
Ndio.
Jeshi la polisi lina lengo kuu la kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Lakini tumeona hii sheria ya local government yenyewe inasema pia mamlaka hizi zinalo jukumu la kuhakikisha usalama wa wananchi wao katika himaya hizo ambazo wananchi wapo.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona haya malengo yanafanana. Kwa hiyo kwa kufanana huo sasa tunaungana pamoja kulifanya swala la ulinzi na usalama kuwa jambo la ubia la pamoja, kwa sababu watu wa serikali za mitaa wana wananchi na sisi tunalo jukumu la usalama, lakini na wao wana jukumu la kuhakikisha jamii zao wanazoziongoza zinakuwa salama.
Yanafanana, ndio.
Kwa hiyo wote kwa pamoja tunaungana kuitekeleza falsafa hii ya polisi jamii.
Sawa sawa. Wote kwa pamoja tunaungana kuitekeleza falsafa ya polisi jamii.
Falsafa hii ya polisi jamii.
Uanzishwaji wake ukoje sasa?
Sasa uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu tayari tumeshazungumzia kwamba dhamana ya kuhakikisha usalama na amani inaimarika mahali ni jukumu la pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi sasa kupitia mfumo wa serikali za mitaa ndo wana jukumu la kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyotokana na jamii za mahali ili kutimiza lile lengo la kuhakikisha jamii hizo zinakuwa salama.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hawawezi kufanya peke yao. Sasa ndio maana unaona polisi kwa mujibu wa sheria na majukumu yake aliyokuwa nayo yanamtaka kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo yeye anakuwa mwezeshaji, muhamasishaji na mtu wa kutengeneza mfumo wa namna hii jamii inavyoweza kushiriki katika masuala haya ya ulinzi na usalama kwenye maeneo husika.
Kwa maana hiyo wananchi wakishatengeneza hicho kikundi cha usalama kinakuwa chini ya polisi jamii wa eneo husika.
Ndiyo. Ya polisi kata, polisi kata kwenye eneo husika tumesema yeye anakuwa mwelimishaji, mhamasishaji na yeye muongozaji, ili vile vikundi viweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zinazoongoza masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Polisi kata wa eneo husika. Ndio. Weka kituo hapo Mheshimiwa Ezekiel Kyogo. Msikilizaji unayemsikia hapa ni Dr. Ezekiel Kyogo ambaye ni mrakibu wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma na ni kamisheni ya polisi jamii. Lakini pia leo tunajadili hapa uanzishwaji na usimamizi wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika jamii. Unaweza kuweka ujumbe wako mfupi kupitia 0779 72 95 93. Unaweza kuweka comment yako pia kwenye mitandao yetu ya kijamii hapo YouTube kupitia A Digital TZ, unaweza kuweka comment yako hapo, lakini pia kupitia Instagram na X zamani Twitter kwa kuandika @AFMradiotz. Mambo yanakuwa ni mazuri namna hiyo. Tunaendelea Dr. Ezekiel Kyogo, natamani sasa kujua misingi ya ulinzi kwa sababu hawa wanaoanzisha ni wanajamii.
Ndiyo.
Na wengi wakati mwingine wanakuwa hawana elimu ya ulinzi.
Yeah.
Misingi ya ulinzi ikoje?
Kimsingi misingi ya ulinzi shirikishi ilivyo inatokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma ile ibara ya 27 inazungumzia 27 pale moja ile, ukienda hapo inazungumzia swala la kuhakikisha kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha analinda rasilimali asilia za taifa, lakini inatoa wigo mpana pamoja na mali za watu wengine. Kwa hiyo tunaona jukumu hili la swala la ulinzi na usalama linakuwa ni jukumu la pamoja, kumbe la kila mwananchi.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Lakini bado unaweza ukaona pia ukisoma sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kile kifungu cha 16 kinazungumzia kwamba kinampa uwezo raia, mtu yoyote, kumkamata mtu yoyote anayefanya kosa mbele yake, kwamba raia anakuwa na nguvu, anapoona uhalifu unatokea anaweza kuchukua hatua.
Isipokuwa anachukua hatua hizo kwa awali, baadaye sasa anampelekea afisa wa polisi, anafanya ukamataji tena kwa ajili ya kuendelea na mlolongo mzima wa kisheria. Sasa ushirikishwaji wa jamii misingi yake niliyozungumzia ni hii mitatu. Kwanza, unalenga kuzuia mapema uhalifu kabla hujatokea kwenye jamii, ndio msingi wa kwanza. Lakini msingi wa pili unalenga kuishirikisha jamii ya mahali penyewe kutatua changamoto za kiusalama zinazowakabili jamii ya mahali wao wenyewe kwa kutumia rasilimali walizonazo wenyewe kwa maeneo yao ili kuifanya jamii yao kuwa salama.
Ndio.
Lakini msingi wa tatu ni kwamba sasa haya mambo hayawezekani tu kwa upeke, kwamba jamii haiwezi kuwa peke yake na wala jeshi la polisi haiwezi kuwa peke yake. Ndio unazungumzia ubia. Kwa hiyo swala hili la kubaini na kuzuia uhalifu katika jamii litafanywa kwa ubia baina ya jeshi la polisi na wananchi, jeshi la polisi kama wataalamu, jeshi la polisi kama wenye dhamana, na jamii pia kupitia misingi niliyoieleza wenye dhamana.
Sawa, vizuri sana.
Na kwa nini tunazungumzia kwenye msingi wa kwanza huu wa kuzuia uhalifu?
Ndio.
Ni kwamba kushughulikia uhalifu uliokwisha tokea ni gharama.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Watu wanaweza kawa wameshapata madhara, lakini pia hata kama ni jeshi la polisi limeshatumia rasilimali na nini. Kwa hiyo tunataka jamii iweze kuchukua huo msingi, kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za mapema wanapoona viashiria vyovyote.
Mbona hatuelewi elewi hapa?
Mbona tuelewelewi? Mbona tuna hali kama sio, walishirikishe jeshi la polisi, watashirikiana kuhakikisha wanatatua kwa pamoja. Kwa ukifanya hivyo, ina maana uhalifu utakuwa hujafuzu kutokea. Lakini pia kwenye ule msingi wa tatu yako mambo ambayo wao wenyewe wanayaona, wanajadili mapema. Jamani, kijiji chetu kina tatizo gani? Jamii yetu inataka bwana, tumeona sasa hivi usiku kunakuwa kuna changamoto, labda uhalifu unatokea au kuna watu wanapola au wanaiba. Sasa hebu tukae pamoja, hebu tuangalie tunafanyaje, hawa wanaofanya ni wakina nani, tuwabaini, lakini tuunde vikundi ambavyo vitatuwekea kuhakikisha usalama kwenye maeneo yetu. Na hapa ndo tunaposema jamii sasa kupitia serikali za mitaa, mtendaji, mwenyekiti, wakaitisha mikutano, wachague vijana wa maeneo husika ambao wanawatambua wananchi wa mahali pale. Vijana hawa wazalendo wataingia kuhakikisha maeneo yao yanakuwa salama kwa kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi, na jeshi la polisi, huyu polisi kata kupitia polisi kata atatoa mafunzo kwao, atawaelimisha ukamataji salama, namna gani ya kuheshimu haki za hao raia na hao wanaowasimamia, ili kuhakikisha ulinzi shirikishi inakuwa na tija. Tunataka kuona kwamba mwanajamii ametoka kwenye harusi, ameingia kwenye mtaa wake, hapati harassment yoyote. Anaulizwa tu, we Baba Juma, salama unakaa namba ngapi bwana?
Salama.
Namba 8. Wanamsindikiza mpaka anaingia salama. Lakini mtu anayeingia kwenye hilo eneo ambaye hajulikani, anaulizwa wewe ni nani?
Ndio.
Unatokea wapi? Mwenyeji wako ni nani kwenye haya maeneo? Hizo kazi inatakiwa zifanywe kazi na vile vikundi vinavyolinda huo usiku.
Muuliza maswali muhimu sana. Wewe ni nani na mwenyeji wako ni nani?
Nani, unatokea wapi? Mwenyeji wako ni nani? Atuambie. Lakini kama sio mtu wa maeneo hayo, sasa tunamtilia mashaka. Vikundi hivyo vinaweza kachukua hatua vikamzuia, lakini vikawasiliana na polisi kwa hatua za mahojiano zaidi. Hatutarajii kuona vikundi vya ulinzi shirikishi vinakuwa chanzo cha kero au chanzo cha wananchi kutoviamini. Yaani ile kwamba oh, nimekamatwa, nimesimamishwa, nikaambiwa kaa chini, sijui upiga magoti, chuchumaa.
Chuchumaa, ruka kichurachura.
Hiyo sio kazi yao. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha ile jamii ya mahali inakuwa salama na wanaufurahia usalama kwenye yale maeneo.
Sawa sawa.
Muundo huu ukitekelezwa, msingi huu ukitekelezwa, jamii za hapo mahali kwenye kata, kwenye mikaa, hakika vitakuwa salama na usalama utaimarika.
Amen. Hakika zitakuwa salama. Na Mr. Finance, kwa muda mfupi umekaa kimya. Niliona hapa kuna wimbo unakuhusu mzee. Hebu nafikiri tupate mapumziko msikilizaji, tunapata burudani kutoka kwa Mr. Finance. Huyu ni moja kati ya maafisa kutoka jeshi la polisi. Alafu tukirejea hapa nitasoma ujumbe wako na utapata wasaa wa kupiga simu na kuuliza maswali. Ile kaa chini, wewe wapi? Utauliza maswali, kamanda yuko hapa. Si ndio?
Mmoja wetu anamkataa.
Anakataa.